Kwa takribani siku kadhaa zilizopita, tukio kubwa ambalo limemeki headline na kuzungumziwa sana ni kuhusu kuvunjika kwa ndoa ya Haji Sunday Manara na aliyekuwa mke mdogo Rushayya, ambaye kwa haraka haraka toka afunge ndoa na mkali wa vijembe vya kisoka Haji Manara hata mwaka mmoja haujaisha, pamoja na tambo zote za Haji Sunday Manara kuhusiana na wake zake hao ambao mara kadhaa alionekana akiongozana nao wote kwa pamoja, lakini mwisho wa siku ndoa hiyo imevunjika. Mwanzo mzigo wa lawama aliangushiwa msanii Diamond Platnumz kwamba ndiye anahusika kumlaghai mke wa Haji Sunday Manara, lakini baada ya Diamond kutumia ukurasa wake wa Instagram kumfariji Haji Sunday Manara katika kipindi kigumu anachopitia, tetesi hizo zilizimika kama mshumaa kwenye upepo. Kama ambavyo unajua, msanii Diamond Platnumz alisafiri yeye na watu wengine wengi akiwepo Haji Manara na wake zake, hivyo watu wakafikiri kwamba pengine msanii Diamond alikuwa akipiga chepuo kwa mke wa Haji Sunday Manara, kitu ambacho ilikuja kubainika si kweli kabisa. Ghafla siku ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, aliyekuwa mke wa Haji Manara ameonekana nyumbani kwa msanii Harmonize akiwa amevaa tisheti iliyoandikwa Harmonize. Kila mmoja ameishiwa nguvu na maswali yamekuwa mengi kwelikweli ya kwamba baada ya msanii Harmonize kuachana na Kajala, sasa ameamua kuvunja ndoa ya Haji Manara, au ni kiki kama ambavyo zinatokea kiki zingine. Muda ndio mwamuzi wa kila kitu. Ngoja tuone mwisho wa hili itakuwaje.